Nataka niseme hivi, mimi ndo nimeleta hii mada kusema Ruto ni nani ako ready kutoa? Maana tukiangalia kuna a lot of confusion. Ukiangalia Matiang'i ndio huyo ametorokea nchi ya nje. Ukiangalia Gachagua ndio huyo anaropokea huko kama mwanamke ndani ya baa. Ukiangalia Natembeya ndio huyo ako huku. Ukiangalia tuko na ndugu yetu PK ndio huyo ako huku. Sasa mimi nauliza, ni nani ako ready kutoa Mheshimiwa Ruto? Ni nani ako ready kutoa Mheshimiwa Ruto? Maana confusion imeshaingia. Ruto anawaangalia anacheka. Ruto akasema yeye anajua ana competitor. I'm telling you the truth. Ruto anarudi mapema sana 2020, 2027. Kwa sababu gani? Ruto yeye anasemanga yeye ni wa kujipanga mapema. Akiwa nyuma ya Uhuru Kenyatta aliambia Wakenya aje, niko najipanga juu ya nyuma ya bosi wangu, najipanga. Kwa hivyo sasa hii Ruto yeye yuko anajipanga na already ashajipanga. Kwa hivyo mile kitu mimi nasema, mkubali mkatae, mngojee mpaka 2032. Maana Ruto yeye alitumia mtu wa mlima kama bridge na akaingia. Na alipoingia akawaambia na nyinyi mtanijua. Sasa hii watu wa mlima wenye walikuwa wanasema si uchawi ni maombi, sasa hii ndio wako wanalia. Unaona? So kwa hivyo mimi wacha niseme mistake ilitoka kwa watu wa mlima. Maana Uhuru Kenyatta yeye mwenyewe alitembea kwa hizi mamedia, akatembea akaongea mpaka lugha ya Kikikuyu, akakataza watu wa mlima msikubali Ruto, au akasema huyo ndo tunataka mwizi, huyo ndo tunataka. Kwa hivyo si mlitaka mwizi, basi huyo mwizi mumkubali. Unaona? So kwa hivyo mimi ile kitu nataka niseme hivi, ile kitu wanasema chenye unapanda ndo utakuja kuvuna. Sasa hii Rigathi Gachagua yeye ndo anatembea yeye akitafuta sympathy, anatafuta kuungwa mkono na watu wa mlima, na Gachagua hana jina. In fact hata hapa katika nchi la Kenya nani anajua Gachagua? Gachagua amemjua hivi majuzi. Huyu mtu mwenye alikuwa DO, mtu mwenye alitoroka mpaka na vyakula vya IDP. Huyu Rigathi Gachagua mwenye ameenda kuiba mpaka kwa shamba ya Mama Ngina. Wacha tuseme hivi, ile kitu yenye iko hii Kenya mahali imefika, na mimi nawaambia ukweli kabisa, hakuna mwenye ako tayari kutoa Ruto. I'm telling you, na mtakuja kunikumbuka hapa bunge la mwananchi. Hakuna. Kalonzo ako huku, kila mtu wametawanyika kama mchwa, wametawanyika. Na mimi nawaambia hata wacha naweza wakuotea hata kwa Bible, in the book of Genesis chapter 11 kuna wale walikuwa wanatengeneza mnara na walikuwa wanatengeneza mnara kubishana nani na Mungu, na Mungu akakuja akaona hawa watu nia yao, akakuja akaset confusion. Ruto ameshawasetia confusion, wamechanganyikiwa, they are totally confused.
Amen. Amen.
Na mimi nawaambia whether you like it or not, Ruto anarudi mapema 2027. Huyo ni mtoto wa kisiasa wa Moi, ndio huyo ako na baba Raila Amolo Odinga. Mnasema mtamtoa, mtamtoa na nini? Mtamtoa na nini? Nikitoka hapo, nataka niseme hivi, tumeona huu mwanaharakati anaitwa Benson Mwangi. Bwana, mwache kutuchezea wa Kenya. Benson Mwangi, kama unajua Boniface Mwangi, kama unajua unatafuta sympathy, unaenda huko unajikidnap, hata sijui ulikuwa unajiingiza vidole nyuma ndio aseme ati umerepiwa. Mimi wacha niseme hivi, hii mchezo mnataka kutuchezea nyinyi wanaharakati. Mwingine ametoka hapa mumama, hata tujui anaitwa Martha Karua. Yeye kama ulikuwa unaenda kutafuta bwana Tanzania tuambie, sio unakuja kutuambia hapa. Martha Karua anakuja kutuambia nini hapa? Anaenda kutafuta bwana na anakuja kusema hapa nini? Mama Suluhu anyoroshe.
Hapana.
Wamama wamekasirika sana.
Acha hiyo maneno.
Swali.
Amesema alijidini.
Acha kuongea maneno
Siko sawa.
Mimi niko na swali.
Yeah.
Unaweza jidinya aje na kidole mpaka uumie?
Sawa.
Wewe ajaribu atuonyeshe.
Wewe hujui.
Okay, sawa.
Ako na evidence.
Wacha tuseme hivi.
Nataka evidence.
Unajua ni nini? Hiyo iko tu, wacha unaona hii hao wanaharakati.
Kuja onyeshe.
Wewe huwezi niambia ati Boniface Mwangi ati anakuja kusema hapa ati amerepiwa. Amerepiwa na nani? Amerepiwa na paka ama amerepiwa na panya? Ama panya zenye alikuwa amelala kwa mahindi zilikuwa zinamrepi. Wewe ulirepiwa na panya bwana. Zenye ulikuwa umelala kwa mahindi ndio unakuja kutuambia hapa. Na wewe Martha Karua, wewe kama ulikuwa huna bwana Kenya, unaenda kutafuta bwana Tanzania, tuambie.
Kabisa, kabisa.
Sio unakuja hapa kutuambia. Mnatuambia nini? Tumesema hivi, hatutakubali kuchezewa kama Wakenya. Martha Karua yeye ndo alifanya tukapoteza ushindi 2007. Alitunyang'anya ushindi. Hata mimi nilishangaa baba Raila anamweka ati akuwe deputy yake. Unakuja kuchukua mtu hata MCA, MCA ni wa chama ingine. Wacha tuseme hivi. Mimi ile kitu nataka niseme, nchi ya Kenya mahali imefika. Lazima saa hii tufunguke macho na tuone mbele.
Hii mambo mnaenda kuchezea Mama Suluhu. Bwana, ule mama ni moto wa kuotea mbali. Tanzania ni nchi inajitawala na ni nchi ambaye hauwezi kuja kutuambia ile tabia mko nayo hapa Kenya. Kenya mko na tabia inanuka, tabia chafu, hamjielewi. Hii, acha nikwambie wa Kenya, bad manners, mko na tabia mbaya inanuka.
Order, order, kama uko na swali ulize. Order. Order, mahali penye amefikia kama uko na swali.
Out, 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 out. Uko sawa, uko sawa. Huyo ako sawa.
Okay.
Tusi hao.
Bwana Spika, mimi nilikuwa nataka kuuliza memba kwenye swali kwa sababu hapa sisi wa Kenya tuna tabia mbaya.
Jaduo.
Yeye Mtanzania tunataka tumuulize anaishi wapi Tanzania, ndio sisi tutabia huko tuige tabia za kwao.
Okay, unajua Mkenya kubalingi ukweli. Unaona wewe amekuja kuniita Mtanzania. Wacha niwaambie. Wakenya, wacha niwaambie, unaona hii uhuru tunacheza nayo. Tunaidandia dandia kama matiriko barabara tukishuka. Hii uhuru wenye walipigania kuna wengine wako mchanga. Baba Raila Amolo Odinga wenye wako hapa hivi walipigania uhuru. Hii freedom tulipata tunataka kuitumia kwa sababu ya mitandao. Na ndio kwa maana mimi nasema hata Ruto tafadhali afunge hiyo mitandao bana. Tumejisahau, tumepoteza akili.
Order, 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 order. Order, order. Order, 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 order.
Asanteni sana. Kwanza kwa majina kamili ni Dennis Wanjala kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Hata mimi nimeamua ile kiti ya MCA pia mimi naenda kupambana na huyo mwanaume. Sasa mtu ameleta hapa mada mzuri. Ati ni nani atakabiliana na William Ruto? Mimi wacha niwaambie. Sisi saa hii kila mtu na kila jamii inajipanga. Hakuna saa hii mtu ati ataletewa huko ya tibi na tialala, hakuna. Hakuna. Sasa mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Na mnisikize kamili.
Sahi Ruto akisema Mudavadi atakuwa deputy, hautachagua.
Haya, sawa, umeuliza swali.
Mudavadi akiwa deputy, hautapiga kura.
Sawa. Na kujibu. Sasa acha niwaambie. Hii kitu tumepanga na iko sawa. Mimi naambia wale wananchi msijali. Na mimi wacha niwaambie hivi. Huyu Rigathi Gachagua ako kule Mount Kenya. Kalonzo ako Ukambani. Matiang'i ako ni Kisii.
Ako na kura ngapi?
Sisi kama Waluhya mtoto wetu George Natembeya ako Western. Yaani mimi
Anajanza?
nawauliza huyu mtu wa kusema tumepanga na huyu mwingine wa kusema kitendawili anaweza kutushinda. Na wale watu ni umeona ati William Ruto anategemea wale majamaa ati kumpitisha kura. Kama walijaribu hao wenyewe wameona mbao, hakuna kitu wameona. Ati sahi, ati magic, ati sahi anategemea hao. Mimi wacha niwaambie, na mimi napenda hao watu wangu sana. Unajua mimi nilioa mtoto wao. Mimi nawapenda sana. Mimi nawapenda. Unajua, acha niwaambie nyinyi mandugu zangu, mkitaka kuona serikali ya 2027 mkuje karibu na Riggy G, George Natembeya, Kalonzo Musyoka. Lakini kama mnataka na wacha, last time mlipigwa tiaga sababu mliweka beti vibaya. Mnaekanga tu beti yote boom inaungua. Sasa tumesikia wengine wameanza kuimba hapa ati 10 bila break. Kwa my friend, mtaungua. Na mkileta maandamano, Riggy G yako hapo, Natembeya yako hapo, na mimi niko hapo, tutawaumiza my friend. Nyinyi tumewapangia mbaya sana. Na mimi wacha niwaambie hapa, na mimi nataka kuongea na watu wa Western especially. For 40 years we have suffered no development in Western region. Saa hii maendeleo yote iko kule.
So mnajua mahali imeenda. So mnajua, mimi nawaambia tu kweli, I want to talk to our people and I'm serious about this.
Nasongea Kiluya.
Maendeleo yote iko huko. Sasa itafika imeelekea 2027, inaelekea kuisha, anakuja kuanza kutuambia sasa Waluya, mimi ni mjukuu na Bongo Mumia. Wacha niwaambie. Wacha niwaambie hapa. Wacha niwaambie. Huyo mtu tumemuonea 18. Waluya tumekuwa tukilelewa na baba wa kambo. Maendeleo hakuna Western.
Ndio, hiyo haiko kwa mada.
Yesu Kristo ametusaidia na malizia.
Order, order. Enda kwa mada, enda kwa mada.
Sawa. Sawa, nimeenda kwa mada.
Order, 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 order.
Haya.
Tulia kidogo. Order. Kama ulikuwa unataka tena ongelee hiyo, ungeinua mkono.
Wacha nimalizie. Wacha niseme hivi. Huyu mwenye ameleta mada ati nani atatoa William Ruto, ninakuambia kuna wanaume wawili. Na nataka kuambia Wakisii, mtuie radhi. Saa hii Matiang'i ametoroka hako huko World Bank. Anafanya World Bank. Na kitu ambayo sisi tunapigana nazo hii Kenya ni World Bank na IMF. IMF imekuja kuendorse ati Matiang'i akuja kututesa hapa. Na mnajua shida yenye tunapitia ni IMF na World Bank. Mimi nataka kuambia Matiang'i na Wakisii, mjipange ndio. Lakini nyinyi watu 200,000 wanaweza kujua hapa nimesema hivi. Na hapa acha niwaambie hapa. Niwaambie hapa. Sichukii Wakisii na wapenda sana. Mkuje nyuma ya George Natembeya, sawa? Jamii 8 million. Sisi tunaweza mwaga kwa watu 200. Watu ni wazimu. Mimi nataka kuambia Wakisii mkuje nyuma ya Waluya, tuchukue urais, alafu tutawaangalia masilahi yenu. Ama mkuje deputy. Ama mkuje deputy. Kama hamtaki potelea mbali. Muungane na ndugu zenu, hata nyinyi ni majirani huko.
So siwezi toka nje ya mada. Kitu ya kwanza, majina ni Kamau wa Kisumu. Mimi niko opposition leader katika bunge la wananchi Jacaranda. Natangaza msimamo yangu kila siku. Kitu mbaya zaidi kwa Wakenya, Mr. Speaker. Nimewahi jiuliza mbona hawa wanaume wengi hawana mabibi. Kumbe saa hizi watu wameingia hizi tabia za gay. Mkenya ameshikwa huko Tanzania kwa sababu ya gay, mwanaume kulala na mwanaume. Wewe huna bibi, unataka kuoa mwanaume wenzako hapa? Hiyo iko ndani ya mada. So na hii kitu ya gay, Mr. Speaker, sana sana iko Mombasa.
Diamond.
Watu wa Mombasa wanatuaibisha. Watu wa Mombasa, tafadhali, kama governor mwenyewe wanafaa waanze na governor.
Ni joke.
Governor mwenyewe ndiye amekubali hiyo kitu inafanyika Mombasa. Mimi sijaisikia ushoga Kisumu penye natoka.
Hata
Kama wewe umewahi sikia Western niambie. Iko.
Hakuna.
Watu wa Mombasa, mwache kuaibisha Wakenya. Na ndio maana mimi nakwambia wewe kama ni kijana hujaoa, tafuta bibi sahihi.
Kamau kabisa.
Wewe unangoja kuoa nani hapa?
Mimi nimeoa bwana.
So, Mr. Speaker, hiyo tumekuza tu juu ilifanyika, hiyo tumekuza tu. Najua nimekuza wengine lakini hiyo nimekuza tu. Tuoe. Nimemaliza hiyo. Ha?
Sisi tunaona. Sisi anaongelea Oria. Unajua msiseme Oria.
Wewe. Mimi nasema Oria.
Mimi Oria bwana.
Sijaita jina
Mwende kwa wewe. Unataka kudefend Oria?
Eh.
Yes.
Oria uko na bibi?
Yes.
Wewe unataka kuolewa.
Nani ameita jina? Na mimi
Si wewe.
Si wewe.
Si wewe.
Umesema Si wewe umesema.
Si wewe. Si wewe. Kuna mtu anataja sijui mambo ya Oria sijui na nani.
Si.
Nataka niwaambie kwamba Oria ni PA wangu, Oria ako na bibi.
Yes.
Mimi Faruk. Niko nayo.
Swali. Wewe swali, wewe. Omosh. Endelea, endelea.
Ndio maana nasema Mr. Speaker, Mr. Speaker, hiyo nimemaliza juu mimi sikujua kama kuna kijana wetu mmoja maybe amepitia hiyo kitu hapo. Sikujua. So mimi sijataja jina ya mtu. So Mr. Speaker, mimi nataka kuendelea kwa mada nyingine. William Samoei Ruto ni rais ambaye sasa hivi yeye anafanya kazi, lakini Sisi kama watu wa Nyanza tunamuita uncle. Si ndio? Sisi tunafaa tumuite uncle. Yeye si baba yetu, yeye ni uncle yetu. Watoto wake ni watu wa Rift Valley. Ruto watoto wake ni wa Rift Valley. Lakini ma uncles wanasifu uncle yao kushinda watoto wake. Sisi kule ni uncle yetu. Mbona tusisikie vijana yake anasema nini? Watoto wake wanasema nini? Wewe mwesikia Mkala amesema kumi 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 bila break. Na watu wa Nyanza nyapo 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 nyapo. Ha? Walikuja hapa. Wewe unajua tabia ya uncle yako kushinda kijana yake.
Leta uji.
So, Mr. Speaker, hii ni siasa tu na mimi sijaita jina ya mtu. Kila mtu anapiga tu upande yake na watu wanaendelea. So, siasa inakuanga hivyo. So mimi ndio maana nakwambia hivi. Sisi kama watu wa Nyanza tutulie. Juu hata Nyanza wenye wanapiganga kura sana ni mandugu zetu wa Kisii. Kama sijadanganya, wa Kisii ndio wanapiga kura kutoka Nyanza.
Kuna swali.
Nami na nitatetea.
Kuja, kuja, kuna swali.
Unataka natembea lakini hapo
Asante sana Mr. Speaker. Memba amesema vizuri ati watu wa Luo Nyanza inatetea William Samoei Ruto kushinda kila mtu. Ningependa kuwauliza memba mwenye kwa floor kama anakuwaga hapa Kenya, Mr. Speaker. Ule mwenye anapigaga watu kofi Farouk Kibet kwa William Samoei Ruto ni Farouk Kibet Onyango, ni Jaluo, Mr. Speaker. Mr. Speaker, juzi juzi tu Oscar Sudi pia alisema kwa Ruto aende tam moja. Kwani wewe ni mjinga? Mr. Speaker, hawa ni Wajaluo, Mr. Speaker.
Ah, Mr.
Hilo swali yangu.
Speaker, umewahi Farouk Kibet na Oscar Sudi? Oscar Sudi si hata ndio ule certificate inamsumbuanga hii. Watu wanamjua wote. Kwani wewe hujui tabia ya Oscar Sudi Mosi? Si hata yeye anasemanga mimi ni noisemaker, mimi ni Oscar Sudi, mimi ni noisemaker. Before Gachagua atolewe, si Oscar Sudi ndio analopoka before Ruto aseme. So, Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Mimi kwanza Rift Valley ni mtu mmoja tu mwenye anatumiwa, Oscar Sudi. Lakini kutoka Nyanza wanasifu William Samoei Ruto ambaye ni rais kama Mungu yao. So, mi tuseme tu ukweli. Tusemane tu ukweli. Kama watu wa Rift Valley ndio wasifu Ruto 10 kumi bila break. Sisi mbona tumsifu? Na nilikuwa nasema hii point. Acha tu niseme hata kama nitapigwa nipigwe. Nyanza, watu wa Nyanza wenye wanatusaidia kwa kura ni watu wa Kisii ndio wanavote. Sisi kazi yetu sisi kazi yetu inakuwa ngapi? Kukaa kwa TV uangalie, wewe unasema asante, tungoja tangazwe. Tungoja tangazwe. Ngoja tungoja tangazwe. Na nilisema hata mkiona hapa Kibera, nikimaliza hapa Kibera, nawaambia kila time. Mkiona baba yetu Raila Amolo Odinga ameendanga Kibera,
Kwa bunge speaker.
Mkionanga baba yetu ameendanga hapa Kibera, watu wakipanga line. Si baba anapigana kura, wenye wako line wote wanatokanga na yeye. Si mnaonanga? So Mr. Speaker, aje nimalize hapa.
Maliza, maliza, maliza. Yeye ndiye anakuja hapo.
Mimi.
Wewe ndio unakuja.
Eh, wewe unakuja hapo.
So Mr. Speaker, mimi nasema watu wa Nyanza tuseme tu kumi bila break. This time round hakuna mawe. Ona, mtabaki na mawe zenu na mtu wenu. Asante sana.
Nimevaa, unaona niko strong na niko imara. Mr. Speaker, hata kichwa original. Original. Mr. Speaker. And Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Wale vijana ambao wanakuja hapa kwa bunge wanaongea, wanasupport mambo ya abduction, hawajaishikwa. Hawajaishikwa. Hao ma DCI sio watu wa kucheza na wao.
Ona hapo nyuma tafadhali.
Mr. Speaker, ma DCI sio watu wa kukuja kwa social media. Sisi ndio tunachangia abduction katika hii nchi. Mr. Speaker, mimi nimeshashikwa mara ngapi? Tano. Kutoka pale kwa seli wenye walituenjoy ati mtu uwe watu tupe kware katekati, weka kwa gunia, ubebe, peleke kware, urudi Soweto, ushikwe, upelekwe seli na DCI.
Utoroke. Bwana, watu si wajinga, Mr. Speaker. Serikali na blackmail wa Kenya, na serikali ilikuwa inataka hii story iwaondokee, ndio kwani kila siku tu yule jamaa ambaye alipatikana, wale watu walipatikana Kware, jamaa anakaa Soweto, mwenye alipiga Ong'ondo Were risasi Soweto. Kwani kila kitu ni Soweto linaweka majangili? Kwani hao madisi wanatuchukuanga sisi kuwa matako, si ndio? Kila mtu anakaa Soweto, bora mtu afanye criminal Soweto, mtu akiuliwa Soweto, na akishikwa anaachilia. Mr. Speaker, ile seli hata kuota jua huwezi toka.
Hata kuona mwangaza.
OCS anakuanga na wewe bamba kwa bamba, hapa kwa hapa, hata ukikojoa anauliza unaenda kukojoa, bunduki wanakusimamia unakojoa. Mr. Speaker, ninashangaa youth wale ambao inafaa atengeneze nchi waseme mambo ya abduction ni mbaya, wana support. Una support abduction bwana? Kama DCI hajawahi kushika ukae kwa boot, usiongee mambo ya abduction na usisupport. Hawa watu mimi nawajua, na DCI ya kwangu askari yoyote, mimi sifanyangi na askari urafiki. Tukutane na wewe nikubaie lunch niende, biashara ingine sitaki, story sitaki. Hata ndugu yako akitumwa, enda uchukue, atakuchukua yako kwa kirauni. Mr. Speaker, mambo nimeona leo kitu yenye sijaiona. Serikali ya Kenya imegeuza Kenya kuwa mahali pa abduction. Tumekuwa kotini hapa, sheria iko kama mumesummon mtu na amekataa, ndio mnamshika. Kiongozi ambaye amechaguliwa na watu wengi anashikwa kama raia wa kawaida, anavutwa cheki kaka, na hakuna summon yoyote, wanataka kwenda na yeye. Mr. Speaker, mimi nashangaa Ruto mmoja wakati alikuwa na campaign na nukuu akisema ya kwamba yeye akiingia kwa power atahakikisha judiciary iko independent, inafanya kazi yake, atahakikisha polisi hawafati wanasiasa, yeye atahakikisha amelinda katiba yetu ya Kenya. Leo hii hakuna mtu mwenye atapigwa risasi mwenyewe na mdomo yake. Leo hii yeye ndiye anachangia watu wanapigwa marisasi, watu wanafanyiwa abduction, judiciary amechokora. Mr. Speaker, mimi nawaambianga ukweli. Mimi naendanga kotini every time. Hata hawa majaji wamechoka na Ruto, majaji wenyewe, hata hawa maaskari wanasema 2027 itafika siku gani? Raia muamuke. Sisi hatuwezi ongea kwa sababu wako kwa kirauni. Kirauni imewafavor, wamechoka na hii maisha. Ukiangalia saa hii wanajeshi wameingia kwa historia. Mwanajeshi anakatwa affordable house, mwanajeshi, askari anakatwa affordable house na anakaa kwa kibanda. Nyumba za maaskari zinakaa container, wanalala kwa baridi. Mr. Speaker, vijana ambao wanataka kuunda nchi lazima tuelezane ukweli. Na mimi nilikaa kupinga hii serikali. Mimi naheshimu Raila Odinga, ni dokta wa siasa, ni principal, ni headmaster, ni senior teacher. Siwezi ongea kitu mbaya kuhusu baba, anaweza nilaani. Lakini Ruto naweza ongea kitu mbaya juu tunatoshana na yeye miaka. Hey, baba ni mzee, Ruto sayani, hata kama hako kwa power, nafaa nimkosoe. Anapeleka inji mahali pabaya. Wewe umeona kwa TV mtu anasema tumeingia hapa saa 4, nimekuja kuona president, na anaenda kulala njaa kwake. Wewe unakuja kuona Ruto. Mr. Speaker, mimi nataka niambie youth wale ambao wako na future kwa hii nchi, lazima tukae tukijua Kenya sisi ndio tunaunda na sisi tena ndio tunabomoa. Mwisho, Mr. Speaker, kule Western wapende wasipende, unajua sisi Waluhya tumekuwa yatima kwa muda mrefu, na ukienda kurithi bibi ya mtu, watoto wakomae wakwambie wewe sio baba wetu, kanyaga nje, lazima utaenda. Wetangula na Mudavadi sio baba zetu. Baba yetu amezaliwa Western ambaye anaitwa George Natembeya. Watu wapende wasipende, mlie msilie, naona hii mambo ya Natembeya inaumiza watu sana. Natembeya, endelea kusukuma watu kwa ukuta, na sisi tuko nyuma yako. Hata nikifinywa nitawekwa historia, nitakuwa kama Kimathi, nitawekewa sanamu kubwa. Kanga alipigana na Ruto. Ruto si mtu mchache, Ruto ni killer.
Uzuri hautakuwa.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nawaambianga kwa hii bunge, nimebakisha vitu ngapi? Mbili: kusomesha watoto na kukula. Nimezaa na kukufa tena iko. Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Hakuna mtu atapasua human. Mr. Speaker, Kenya imeshinda Tanzania. Nikiongea na kizungu huyo mama hatasikia juu kizungu. Mr. Speaker, mimi nataka niambie Suluhu Hassan na namwambianga kila siku, wewe mama umekalia kiti ya marehemu, hiyo ndio first warning. Kiti ya marehemu hajai face election. Nimeona watu wengine wanasema ati Boniface Mwangi ati alifirwa, ati atafirwa. Mr. Speaker, Boniface Mwangi vitu zenye amefanya ni mingi sana. Boniface Mwangi ni mwanaharakati. Hata leo hii nikishikwa utaona Boniface activist kama mimi. And Mr. Speaker, kijana ambaye anaweza shikwa wakati wowote na akose bill, cash bill, Boniface Mwangi atakuja kulipa. Ana support ati Boniface Mwangi afinywe. Stupid wewe. Wewe ni kumbafu. Na wewe ukitaka, kama unajua Boniface Mwangi analipwa na mzungu, si hata wewe utafute mzungu akulipe? Si utafute huyo mzungu. Tuwache kutumia akili ya primitive. Tusikuwe watu primitive. Primitivity. Mr. Speaker, nasemanga kila siku kwa hii bunge, wale watu hawajasoma ndio wanaonekana wamesoma kwa hii bunge, na wale watu wamesoma ndio wanaonekana useless person in this bunge.
Useless people.
Useless people. Hawawezi toa point yoyote, wananyamba nyamba tu kwa kuongea. Bora wamekunywa uji ambao wanaanza kunyamba nyamba kwa maneno. Lazima tujue wewe Mama Suluhu Hassan hujui Kizungu, unajua tu Kiswahili peke yake. Na nchi yetu ya Kenya ukikuja hapa, wewe kama Mama Suluhu Hassan, hata niliambia Ruto, Mr. Speaker, alikosa sana kuomba Tanzania msamaha. Aniachie hawa makateli wa Tanzania ni deal na wao. Kama kuna nchi inaongozwa na ushoga ni Tanzania. Si tuliona Diamond alifirwa kwa matako na P Diddy mpaka akashindwa kutembea airport ya kwao na akambaia ndege. Tumeona hapa Kasipul. Ukiona Kasipul ameenda Tanzania, anakuanga ametoka period, anaenda kutolewa kutu na P Diddy na Diamond. Mimi nataka niseme Diamond na Kasipul, chukua Kasipul mjengee nyumba Tanzania, umtoe kutu kila siku. Sisi hatutaki mambo ya Kasipul hapa Kenya kutusumbua. Subaru tumezoea, my friend. Na hiyo Subaru ni mafuta yangu ninanikujianga, kwa sababu nanunua chumvi, nalipa school fees, nanunua kila kitu. Mr. Speaker, nchi ya Tanzania inaongozwa kwa mambo ya ushoga. Mimi naongea bila kuogopa. Diamond sio Mkenya. Alifirwa matako. Kama hakufirwa. Si Diamond alifirwa na P Diddy mpaka akatembea tembea hivi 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 hivi, huku kumekuwa chungu. P Diddy ameweka akambaia ndege. Sisi tunaambia mama Tanzania, sisi wa Kenya tunajitegemea na hatuna tabia ya ushoga. Hatuna. Sisi hapa ni mwanaume kwa msichana, chuma iingie kwa shimo.
Order, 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 member. Wewe.
Na hiyo kitu ni tamu sana. Haistahili hiyo kitu ya mbele ipotee iingie kwa choo. Nyuma ya mwanaume ni choo, inaingianga mahali kuna unyefu. Mr. Speaker, mimi nilishangaa Diamond alikaa aje ndiye akafirwa. Alikaa staili gani? Mwanaume anakaanga staili gani ndio wapapasi huko nyuma Ama kifo ya mende.
Kifo cha mende.
Ama alikaa na mwanaume. I rest my case. Thank you very much.
Asante sana.